Lahu yusalli, mwache Khalid, msamehe. Kwa nini? Anasali sala tano huyu. Allahu akbar. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah. Asema nimeamrishwa kupigana vita, kuwapiga vita watu mpaka wakubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wasimamishe sala, watoe zaka. Fa in fa'alu dhalika asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bihaqqi alislam wa hisabuhum ala Allah. Wakifanya hivyo wamejikinga kwangu mimi nisiwafanye chochote kibaya. Hivyo muheshimu sana mtu anayesali sala tano. Sahaba anamwambia Mtume, ya Rasulullah, araaita idha sallaitu salawat almaktubat, wasemaje, waonaje, wanishauri nini nikiamua kusali sala za faradhi tu? Almaktubat, maktubat manake zile za lazima, eh? Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyam, au sio? Ay furida alaykum siyam, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, ay fardan wajiban. Nikiamua kusali sala tano, wasumtu Ramadhan, na nikafunga Ramadhan. Ramadhan tumemaliza sasa hivi, bado tuko Shawwal, sio? Imeisha juzi tu, subhanallah, mwezi wa kheri na baraka. Imerudi Ramadhan, imeenda kwa nani? Kwa Allah. Ramadhani imeenda kupeleka report, takrir. Ramadhani imekwenda na faili la kila mtu, nini amefanya mwezi mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipanda juu ya mimbar ya Ijumaa, ngazi yake ikawa ina daraja tatu. Akapanda kwenye daraja ya kwanza akasema amin. Akapanda katika daraja ya pili akasema amin. Akapanda katika daraja ya tatu akasema amin, kisha akatoa khutba. Masahaba akamwambia Rasulullah, baada ya khutba na baada ya sala, kwa nini umesema amin mara tatu? Akasema atani Jibril, Jibril alinijia wakati nataka kupanda mimbar, aliniambia, aliomba dua mbaya tatu kwa watu watatu, na akaniambia mimi Muhammad niseme amin. Alisemaje? Raghima anfu mri'in, ameangukia pua mtu ambaye yani amepata hasara, ameharibikiwa, ni zero, ni failure. Nani? Man adraka walidayhi au ahadahuma wa lam yudkhilahu aljanna, mtu ambaye amepata bahati kubwa ya kuwakuta wazee wake wawili au mmoja wao, kisha chansi ile ya kwenda peponi ameshindwa kuitumia. Mzazi ni tiketi ya kwenda peponi. Mzazi ni chansi nzuri sana ya kwenda peponi. Hadithi iliyo sahihi iliyopokelewa katika vitabu vya Sunan Abu Daud, Tirmidhi, Mtume asema innal walida fi awsati abwabil janna, wazazi watawekwa siku ya Kiyama katikati ya milango ya pepo. Utadhani walinzi wa pepo wao ndo watasema mtoto wangu fulani, yes, apite, alikuwa ni mwema kwangu. Fulani no, huyu alikuwa chokora, alikuwa hanisikii huyu. Kwa hivyo mtu ambaye ameshindwa kufanya ihsan, wema, kuwafanyia kheri wazazi wake, huyo aharibikiwe, apate hasara. Sema amin. Mtume akasema amin. Wa pili anasema raghima anfu mri'in dhukirta indahu wa lam yusalli alaik. Wa pili ni mtu ambaye unatajwa wewe Mtume Muhammad mbele yake, lakini hakusalii. Ni bakhili, hata kukusalia ni bakhili wa kukusalia. Na leo Waislamu wengi ni mabakhili, wanaweza sikia jina la Mtume Muhammad asiseme hata sallallahu alayhi wasallam, alayhi salatu wassalam, Allahumma salli wa sallim alayhi. Mwajua ndugu zangu, kumswalia Mtume ni lazima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi. Amri hiyo, enyi mlioamini msalieni Mtume Muhammad.
Kuna watu akisikia katajwa Messi, Beckham, Ronaldo, Ronaldinho anasisimka, nywele zake zinasimama, utadhani katajwa baba yake. Huyu ni wa pili, mtu ambaye watajwa wewe Muhammad mbele yake kisha hakusalii, huyo apate hasara, aharibikiwe, aangamie. Sema amin. Mtume akasema amin. Mtu wa tatu, raghima anfu mri'in adraka ramadana walam yughfar lahu, aangamie, apate hasara mtu ambaye Allah kaendelea kumpa uhai, Allah ameendelea kumpa pumzi, Allah ameendelea kumpa afya, lakini Ramadhani imeingia A to Z, hajafutiwa dhambi wala kusamehewa dhambi hata moja. Hawa ndio walikuwa wakifanya Ramadhani, mchana ni kulala, usiku ni kukesha kwa upuuzi. Hawajui nini maana Ramadhani. Ndugu zangu, hili ni jambo la pili. Waonaje nikiamua kusali sala za faradhi zote kisha nikafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa ahlaltu alhalala, kisha nikafanya halali zote nikiwa naamini kuwa ni halali, wa haramtu alharama, kisha nikajiharamishia haramu zote. Al-Imamu Nawawi neno la lilosema kwamba nimejiharamishia haramu zote huku nikiwa naitakidi ya kuwa hii ni haramu, akasema neno la kuitakidi sio lazima iwepo. Yani mtu akiacha haram sio lazima aache eti kwa sababu anaitakidi kwamba ni haram. Anaweza kuacha haram hata kama hakuitakidi kuwa haram na asifanya nini, na akawa amefanya vizuri. Lakini akiacha haram hali ya kuwa anaitakidi ni haram kwa sababu imeharamishwa na Allah na mtume wake, analipwa mara mbili, anapata thawabu kwa sababu anajua kwamba ni haram na akaamua kuiacha hali ya kuwa anajua ni haram iliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad. Mambo yako manne ndugu zangu, nikiamua kusali sala tano za faradhi, nikaamua kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, jambo la tatu nikafanya halali zote, jambo la nne nikaacha haramu zote, walam azid ala dhalika shay'a, kisha sikuzidisha chochote katika hayo. Aadkhulu aljanna, je, nitaingia peponi? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam na'am. Hii inafanana na hadithi ya A'rabi aliyoipokea Talha ibn Ubaidillah fi sahihain. Badui aliyokuja kwa mtume naye akamwambia, dullani ila amalin yudkhiluni aljanna, ewe mtume wa Allah, hebu nielekeze juu ya amal ambayo itaniingiza peponi. Mtume akamwambia, ta'budullah, muabudu Allah, wala tushrik bihi shay'a, wala usimshirikishe na kitu chochote, watuqimu sala, kisha usimamishe sala tano, watuaddia az-zaka, na utoe zaka, sawa, watasuma Ramadhan, na ufunge Ramadhan. Kisha mtume akastop. Bedui akaondoka akasema, wallahi nitafanya hayo, sitoyapunguza, sitoyazidisha. Nimeshajua siri ya kwenda peponi ni kumwabudu Allah na kutomshirikisha na kitu chochote, kusimamisha sala tano, kutoa zaka, kufunga Ramadhan. Haya matano, hivi vitano, sitoongeza chochote na sitopunguza. Akaondoka huku anasema sitoongeza na sitopunguza. Mtume akasema, man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzur ila hadha arrajul, anaitaka kumwona mtu wa peponi amuone huyu mtu. Waislamu, huenda mtu akaleta challenge, Hivi vitu vilivyotajwa sio arkanul islami zote. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Yani An-Nu'man ibn Qawqal al-Khuzai anamuuliza Mtume, waonaje nikiamua kusali sala za faradhi tu kisha nikafunga Ramadhani, nikahalalisha halali na nikafanya halali zote na nikajiharamishia haramu zote, nikafanya haya manne tu, walam azid ala dhalika shay'an, kisha sikuzidisha chochote katika haya, aadkhulu aljanna, nitaingia peponi? Mtume akamwambia naam. Kuna kitu gani hapa katika arkanul Islam zimeachwa? Nataka kujua mko pamoja na mimi au pengine mshaona usiku umeingia, kila mmoja anataka kurudi nyumbani. Zaka na nini? Na haji. Sawa? Wanawachuoni wamehtilafiana kwa nini Mtume amempa garantia ya kwenda peponi ili hali sahaba yule hakusema ya kuwa nitafanya arkanul islami alkhamsa zote, bali amechagua sala na siyam na funga tu, kaacha zaka, kaacha haji. Kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, wapo waliosema suali hili alikuja kumuuliza Mtume kabla ya hija kufaradhishwa na kabla ya zaka kufaradhishwa. Sawa? Wengine wakachallenge wakasema hapana, zaka imefaradhishwa mwaka gani? Siyam, funga na zaka vimefaradhishwa mwaka wa pili wa hijra. Sawa au si sawa? Sawa Islam? Na sala imefaradhishwa usiku wa Mi'raj, sawa? Baada ya Mtume kurudi Mi'raj hakukaa miaka mingi sana akaondoka, sawa? Yani kaondoka duniani. Wakachallenge wakasema hapana, Mtume hakumkubalia kutenda vitu viwili tu katika arkanul Islam, katika nguzo tano za Uislamu, kwa sababu ati haya mengine yalikuwa bado haikufaradhishwa. Wanasema bali Mtume alimkubalia yule kwa sababu alikuwa anajua hali yake kwamba ni maskini, uwezo wa kutoa zaka hana na uwezo wa kwenda haji hana. Na hii ndio kauli yenye nguvu. Naeleweka Waislamu? Ikiwa wewe una pesa, una mali, ukasema na mimi nitasali sala tano tu na nitafunga Ramadhani tu, nitafanya halali zote, nitaacha haramu zote na mimi nitaenda peponi, tutakwambia hapana. Kwa nini? Pesa unayo toa na zaka, toa na zaka. Pesa unayo nenda na wapi? Na haji. Sahaba yule alikuwa Mtume anamjua, hana chochote, uwezo wa kutoa zaka hana, uwezo wa kufanya nini, wa kwenda haji hana. Na katika arkanul Islam, nguzo tano za Uislamu, si zote lazima zifanywe na Waislamu wote. Mnakubaliana na mimi? Mfano, haji inaondoka kwako na zaka inaondoka kwako ikiwa huna mali, lakini sala inaondoka kwako ati kwa sababu maskini, huna pesa, huna kazi. Sala haiondoki, la udhra lisala, hamna udhuru ya sala. Nafunga siyam, wanaofunga ni wengi kuliko wanaotoa zaka. Mnasemaje? Wanaofunga ni wengi kuliko wanaoenda haji. Mnasemaje? Kwa sababu funga haifungamani na mali na utajiri, sawa? Ina sharti zake tu kwamba lazima uwe Muislamu, uwe una akili, uwe umebaligh, ndo kwako lazima, uwe sio msafiri, uwe huna mawani, yani si mgonjwa, mwili wako uko fresh, huna maradhi ya kukuzuia usifunge, basi funga kwako ni lazima. Kwa hivyo hadithi hii tunasema ya kuwa sahaba yule aliyekuja Mtume alikuwa anajua hali yake si nzuri ya kimali, na ndio maana Mtume akamwambia hapana, hautoingia peponi kwa sababu umeacha zaka au umeacha haji, kwa sababu alikuwa hana pesa.
Hadithi katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, hadithi ya Talha ibn Ubaidillah. Bedui alipokuja kwa Mtume anamwambia, nielekeze juu ya amal ambayo nikiifanya nitaingia peponi. Mtume alimwambia nini? Umwabudu Allah, kisha usimshirikishe na kitu chochote, usimamishe sala tano, utoe zaka na ufanyaje, na ufunge Ramadhan. Mtume aliacha haji kwa bedui yule. Ukifuatilia utagundua ya kuwa yule Mtume kwa kuwa ni mwalimu na anamjua mwanafunzi wake, aliona ana udhur katika a'dhar zitakazomfanya yeye ashindwe kwenda haji. Naeleweka Waislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwalimu. Wanaweza kuja masahaba kwake wakamuuliza swali moja, watu watatu watano, kila mtu akamjibu kwa namna yake. Alikuja sahaba siku moja akasema, ya Rasulullah, ayul a'mali afdal, ewe Mtume wa Allah, nielekeze amali gani ambayo ni bora sana mbele ya Allah. Akamwambiaje? As-salatu liwaqtiha, sali sala kwa wakati wake, kwa sababu amemwona huyu daima anachelewa chelewa kuswali. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kaja mwingine, ayul a'mali afdalu inda Allah, akamwambia jihadun fi sabilillah, amemwona yule hashiriki katika jihad. Kaja mwingine, ayul a'mali afdalu inda Allah, akamwambia birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Sawa? Hata hivyo aliwahi kuja kijana kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, mimi nimeoa juzi, honeymoon sijamaliza, shahrul asal sijamaliza, Ramadhani imeingia, kila nikimtazama mke wangu, nyinyi mnaita bibi yangu eh? Sio? Kila nikimtazama bibi yangu namtamani kumkisi. Sasa kama ninafunga inakuwa vipi? Nisubiri masaa 12 mchana yote iishe, au unaweza kukisi? Alqubla, kukisi kuna haribu. Swali ni hilo hilo, au sio? Lakini jawabu tofauti. Mtume ameona yule kijana damu yake inachemka. Kisi moja itazaliwa na kisi ya pili, sio? Itazaliwa na ya tatu, sio? Atakwenda ataharibu nini? Ataharibu saumu. Lakini mzee tayari damu yake imefanyaje? Imepoa. Lakini ulama wanasema si kila mzee, kwa sababu al-illa, tatizo kwamba huyu anachemka huyu mzee, lakini kuna mzee mwingine mashallah anachemka kuliko kijana. Na sisi tunajua wazee wetu wa zamani ana miaka 100 lakini anaoa msichana miaka 18 na anazaa naye, hamna shida kabisa. Wazee wa zamani wamekula vitu fresh, sio sisi hapa chipsi kuku. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, alikuwa ni mwalimu, na ndio maana kila mmoja anamjibu vile anavyomfahamu. Tumeelewa sasa kusimamisha sala za faradhi. Sala za faradhi ni tano, Waislamu, zinafahamika, sio? Sala ya kwanza kabisa aliyoswali Mtume sala ipi? Adh-dhuhr. Hiyo ndio ya kwanza aliyoswali. Lakini hakuna sehemu kwenye Qur'ani na Sunna imeandikwa kwa nini dhuhur raka 4 na al-asr 4, maghrib 3, isha 4, fajri 2. Kuna watu katika Waislamu huwa wanauliza maswali, Sheikh, kwa nini sala yote haikufanana fanana? Jawabu, Allahu a'lam, kwa sababu hakuna pahala Mtume kaeleza. Kwa hiyo hatuna haja sisi kusumbua vichwa vyetu. Naeleweka Waislamu? Na siyam inafahamika, kuhalalisha haram, kuhalalisha halali, kuhalalisha halali na kufanya halali zote, na kuharamisha haram na kuacha haramu zote. Hii sasa inahitaji muda wake na topic yake, lakini nitumie muda mfupi kulielezea hili. Waislamu, haramu imekithiri sana katika ulimwengu wa sasa. Kwa bahati mbaya, Waislamu wengi tunashindwa kujiepusha na haramu. Moja ya haramu iliyoenea East Africa yote, riba.
Na sababu kuu ya riba ni qillatul iman. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, acheni riba, msile riba, mwogopeni Allah na acheni riba, fanyeni hivyo ili mupate kufaulu. Leo kuna Waislamu mali zao ni riba. Mtume anasema riba ithnani au thalatha wa sab'una baba, riba ina milango 72 au 73. Adnaha, ule mlango mdogo sana kuliko milango yote, dhambi ndogo sana kuliko dhambi zote katika riba, an yankiha rajulu ummahu, ni sawa na mtu amemwingilia mama yake mzazi. Hii ndio dhambi ndogo ya riba. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi as-sadaqat. Tazama leo riba inavyodhalilisha watu. Anachukua pesa mkopo bank, anashindwa kulipa, nyumba yake inafanyaje? Inauzwa. Idhlal, ihana, mpaka masofa, kitanda, friji, freezer, vyote vyote vinatolewa, mpaka majirani wanaona jamaa vitu vyake vyote vinauzwa. Kwa nini? Riba ni vita. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu alisema, fa in lam tantahu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih, msipoacha riba mjue ya kuwa mmetangaza vita na Allah na mtume wake. Abdullah ibn Abbas anasema yuqalu li sahibi riba yawm alqiyama khudh silahaka wa harib rabbak. Watu wa riba watafufuliwa siku ya kiyama wakiwa na matumbo makubwa sana kama jabali tumbo lake, lakini wote watapewa mikuki. Mikuki mnajua eh? Mkuki ule. Afu wataambiwa subirini hapa, leo iko vita baina wewe na Mola wako. Subiri, chukua silaha, pambana, pigana na Mola wako. Hakuna mtu aliyefaulu kwa riba. Na riba hatari yake, ukichukua tu wapanda haraka sana, na wewe unaingia kwenye orodha ya bilionea. Lakini ukidrop, ukianguka, unaanguka ila asfali safilin, mpaka dakika, mpaka ya daraja ya mwisho kabisa. Na nyinyi ni mashahidi, mnaona watu wengi ambao walikuwa wanaheshimika, bilionea, tilionea, sijui ana majina kibao anapewa, mwishoni baadaye anafilisika kwa sababu ya kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad. Haramu Waislamu imekithiri sana. Leo pombe imekuwa ni haramu, imekuwa ni halali. Pombe imekuwa ni halali. Na mtume anasema miongoni mwa dalili za kiyama, pombe itakuwa ni halali, watu watajihalalishia, na pombe itapewa majina. Sasa pombe imepewa majina mengi sana. Huitwa nini? Majina yake, majina mazuri mazuri wanaapa pombe. Sisi Tanzania kuna wengine wanaita nini Sheikh? Dhahabu. Dhahabu kweli pombe? Na Mtume anasema Allah ameilani pombe na mambo 10. Imelaaniwa pombe, kiwanda inatengeneza imelaaniwa, gari inayobeba imelaaniwa, anayetengeneza amelaaniwa, mawaita wamelaaniwa, wanaouza wamelaaniwa, wanaokula pesa yake wamelaaniwa. Haramu nyingine ambayo Waislamu wengi zama hizi tumeshindwa kuepuka nayo, hasa sisi tunausali sala tano, alghiba wan-namima, kusengenya. Jamani, leo mtu amkuta anasali sala tano, masha Allah, anajitahidi, mdomo wake adhkar hauishi, qiyamul layl, anasoma Quran, lakini anasengenya Waislamu wenzake. Mtume anasema, aliwauliza masahaba siku moja, tadruna malghiba, mnajua maana ya ghiba? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Akasema dhikruka akhaka bima yakrah, ghiba ni kumtaja ndugu yako Muislam kwa kitu ambacho yeye hakipendi wakati ambao hayupo. Na watu wenye kusengenya siku ya Kiyama watapewa nyama iliyokuwa inanuka yenye harufu mbaya, Tena iliyokuwa mbichi, ataambiwa kula kama ulivyokuwa ukila duniani. Allah anasema wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Bila shaka hilo linawachukiza. Dhambi ya ghiba hausamehewi na Allah hata ukileta toba mara 1000 mpaka umwombe msamaha yule uliokuwa ukimsengenya, ukimsema, ukimharibia heshima yake, ukimtia madoa, ukimpaka matope, mpaka umwombe msamaha. Umfuate mambo ndugu yangu, mara kadhaa nimekutaja vibaya, nisamehe, shetani amenichezea. Wallahi usiponisamehe Allah hawezi kunisamehe. Katika shuruti za tauba zinakuwa ni tatu ikiwa dhambi umemkosea Allah moja kwa moja, lakini zinakuwa nne ikiwa umemkosea Allah kwa kumkosea mja wake. Miongoni mwa vitu vya haramu ndugu zangu, sigara. Niambie, ni sigara halali haramu? Mbona sauti zimepungua pungua? Au wapo wanaovuta sigara? Wako watu wana falsafa, wana siasa kwamba ni makruh. Nini maana ya makruh? Kitu chenye kuchukiza, kinachukiza mbele ya nani? Mbele ya Allah. Tukichukua tafsiri hiyo hiyo ya makruh, manake ni mbaya, inachukiza, na manake Allah anaichukia, inachukiza mbele yake, sawa eh? Lakini Qur'ani ilipozungumzia neno la makruh imezungumzia kuwa ni haramu. Katika suratul Isra, wala taqrabu zina, sawa, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala taakulu mala al-yatim, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, au sio? Wala wala wala, hizi zote ni haramu makruh. Allah anasema msizini, wala msizini, wala msiue watoto wenu wachanga kwa kuogopa kuwalisha, wala msiue nafsi iliyoharamishwa na Allah kuuliwa kwake isipokuwa kwa haki, wala msile mali ya mayatima, wala msitoe fatwa juu ya jambo ambalo huna ilmu nalo, usizungumzie juu ya jambo ambalo huna ilmu nalo, au sio? Hivi vyote ni makruh au haram. Allah anasemaje? Kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha, haya yote maovu yake mbele ya Mola wako ni makruh, yani venye kuchukiza, yani visivyopendwa na Allah, yani ni haramu. Naeleweka Waislamu? Mimi nakupa mfano mmoja. Mashallah, Iqbal hii niliyoiona Kitale, hata nilikuwa nikimuuliza Sheikh Hassan ndugu yetu, mashallah, rafiki yetu kutoka Mombasa, namwambia mimi huku bara sijawahi kufika, nimeishia Kisumu. Kitale wanatujua watu, dawa yetu imefika mpaka Kitale. Akasema ndio, utaona mwenyewe. Naingia mimi mwenyewe naona. Mashallah, tabarakallah. Hii yaonyesha kwamba mnapenda da'wa, na Allah atujalie sote tuwe miongoni mwa wale wanaokutana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Heshima kubwa mmenipa. Surprise, sijawahi kuona maisha yangu shairi la Kiarabu na Kimombo. Billahi alaikum, Allah nikinge na awakinge nyote, tuseme amin. Baada sala mubasharatan, mkinikuta nachukua kibiriti na mimi nawasha, inaitwa majina sigara nini? SM Embas, au sio? Nawasha na mimi Washangaa hushangai? Eh? Utashangaa eh? Kidogo au sana? Ukinikuta nimeshika maji haya na kunywa maji, utaenda kumwambia wife, bana, nimemwona shehe anakunywa maji bana, shehe mzima. Utasema hivyo? Lakini ukinikuta navuta sigara utashangaa, utahadithia kila mtu. Utasema wallahi siamini, Sheikh Kishki anavuta sigara bwana. Sawa? Hii maana yake nini? Hii maana yake automatical kiakili sigara haramu. Mnasemaje? Ukimkuta mtu anakula chungwa, machungwa, matunda au ndizi, utashangaa. Ukimkuta anavuta sigara utashangaa. Allah, nakuomba nikiwa ndani ya nyumba yako, Waislamu wote uliowapa mtihani wa kuvuta sigara waondolee mtihani huu. Ombeni Allah wasaidie mnaovuta sigara, msilete falsafa makruh, wajua nyi mashekhe mmezidi, unajua nini. Tuambiane kweli, sigara ina israfu ndani yake, sigara husababisha kensa. Wazungu wenyewe walioleta wana kampeni sasa, wanataka kupiga vita katika nchi zao, na wana maeneo maalum ya kuvuta sigara, si kila pahala unavuta tu. Sawa si sawa? Haya, tuje kwa majani ya mbuzi. Tena ninakosea, hata mbuzi sijawahi kuona kila majani yale. Majani ya nini Shekhe Adam? Sawa, majani yale, billahi alaikum, hii gomba hii miraa alqat, sisi tunaita mirungi. Billahi alaikum, niambieni mnyama gani wa porini anakula mirungi? Wanyama wote wanaiogopa, we binadamu ndo unaipenda. Sasa ninakuulizeni Waislamu wa Jamia Mosque wa Kitale, miraa halali haramu? Sisi kwetu Tanzania alhamdulillah, serikali yetu imepiga marufuku, kiserikali ni haramu. Nyinyi huku bwana mnakula bwana, na ninashangaa wewe waweza kula wali mnaita mchele, pilau, waweza kula ukatafuna masaa matatu, unatafuna tu, watafuna kidogo na meza, au sio? Chakula gani wewe unatafuna mpaka shavu linavimba utafikiri kama balloon? Mimi huwa nashangaa sana, hii baadaye haikui kubwa, mashavu haiku. Miraa ulama wameifananisha na chakula cha watu wa motoni. Allah anasemaje? La yusminu wala yughni min juu. Miongoni mwa sifa za chakula cha watu wa motoni, hainenepeshi, haiondoi njaa, haiondoi kiu. Niambie, miraa inanenepesha? Inajenga afya? Ukila unashiba moja kwa moja, basi chakula basi tena. Inaondoa kiu ya maji. Subhanallah. Vijiti vidogo hivi. Mimi nilikuwa nikishangaa mtu anakula kilo moja, kilo mbili, nilikuwa nadhani kilo hivi, kumbe vijiti vitano kilo inaitwa. Yaani hiyo peke yake pia ni ukichaa. Vijiti vitano kilo moja, na bei yake ni kubwa kuliko mkate. Mnasemaje? Kuliko mchele, kuliko nyama. Mimi najua watu wamekula sana miraa, baadaye wameacha. Wanakueleza shekhe, huu ni mtihani, wanakwambia. Kwanza mlaji wa miraa, sasa nakupa habari ambazo nimepewa na watu ambao walikuwa kila miraa. Kwanza mlaji wa miraa yeye na jua ni sawa na paka na panya, hapendi jua. Akila miraa usiku kucha, asubuhi ndo analala. Na Allah anasemaje? Waja'alna al-laila libasan waja'alna an-nahara ma'asha. Usiku ndio wakati wa kupumzika, mchana wakati wa kutafuta riziki. Yeye analala mchana.
Mlaji wa miraa hawezi masulia, hawezi kulea watoto, hawezi kusomesha watoto, hana habari ya watoto. Alinihadithia mtu mmoja anasema, shekhe, mimi nilikuwa nikila baada alfajiri ndo naachana na grupu langu, nikiingia ndani pazia ya dirisha naona haitoshi, nachukua na mashuka na nafunika madirisha yote, sitaki mwanga wa jua uingie unanikera. Amenihadithia mtu mmoja UK, anasema kule wanawake wanapawa kuliko wanaume. Siku mwanaume akigombana na mwanamke akikuta mfuko begi ya nguo umewekewa mlangoni, usiulize, chukua ondoka zako. Ukisema kuna nini my wife, my sweetheart, nimekukosea nini, unanifukuza? Atapiga simu polisi, unakuja kukamatwa. Yaani wewe ukiona nguo yako ujue bibi kashakuchoka, wewe ondoka zako, tafuta pa kulala. Jamaa amekula gomba, miraa, mirungi na marafiki zake, karudi alfajiri, mlangoni amekuta mfuko, ndani kuna uchafu wa nyumba ile, uchafu. Mke kakusanya uchafu kaweka mlangoni. Jamaa kadhani ndio kapewa red card na anafukuzwa. Kabeba uchafu wote, hamna kuuliza, sawa? Kaondoka karudi kwa rafiki yake. Vipi? Anasema bibi kanifukuza, mfuko nimeukuta wapi? Mlangoni. Chunguza basi nini uchafu ule. Mfuko umekaa chumbani kwa rafiki yake, kwenye apartment yake. Siku ya kwanza, ya pili, wanasikia harufu mbaya. Mbona nyumba ina harufu mbaya? Kuja kuangalia bana, mfuko una vitu vile chakula nini ambayo imedondoka dondoka, vitu vilivyoharibika vimewekwa pale. Anasubiri waje wale watu wa kubeba takataka wachukue taka watupe. Jamaa akajipa kibarua cha kubeba fuko la taka siku tatu nzima. Kuja kufungua akaanza kumcheka, yani wewe akili ya miraa, hata kuangalia utaakad nini ndani kaweka, at least angalia nguo gani kaniwekea basi. Unabeba hivi hivi, akili ya miraa. Anarudi asema, mke wangu ulikuwa wapi? Asema mimi ndio unawekea mfuko ngajua unanifukuza. Akaambia kweli akili ya miraa hii. Baadhi ya watu wa kila miraa anadhani yeye ndio tajiri wa Kenya nzima. Kesho asubuhi akiamka ana njaa, shilingi ya kununua mahamri hana. Na kwa nini wengine wa kila miraa wanaongea sana? Na kwa nini wengine wakiwa wanaongea sana kila miraa utafikiri kafungwa spidi gavana, haongei, anakuwa kama bubu? Ikiwa hii inakuchenji, huyu anaongea sana, huyu anakuwa kama bubu hasemi. Hii manake haram shekhi, hii ni kilevi, inakubadilisha mpaka akili. Bali hata mkifanya research majumbani hamuna utulivu kwa sababu ya miraa. Wanawake wangapi wanalalamika, bwana hawezi itikafu ya usiku kwa sababu ya miraa. Ningesema itikafu umeelewa eh? Miraa inaua kila kitu. Miraa ina israf, wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin. Msifanye israf, Allah hapendi israf. Yuko tayari kumnyima mtoto wake pempas au maziwa au chochote, ili mradi awe ana pesa ya kwenda kununua miraa. Na cha ajabu, kampani ya watu wa miraa haiko tayari akakupeleka hotel akakwambia kula chakula unachokitaka, lakini yuko tayari kukulisha miraa makilo kwa makilo bure, ofa kutoka kwake. Jamani, kweli uongo? Sasa turudi, miraa halali haramu? Ni haramu. Idha bulitum fastatiru, ikiwa tapewa mitihani mnafanya dhambi fulani, basi jificheni, msitetee. Hata mtu anapoanza kujifunza kuvuta sigara au kula miraa, kwanza anaficha ficha. Waficha nini wakati hii wewe unasema sio haramu? Nani anaweza kumpa mtoto wake siku moja kijiti kimoja kama mwanangu bwana, basi nakupa nawe kula? Maana Mtume anasema ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsik, mpendee ndugu yako kile unachopendea nafsi yako.
Mpe mtoto wako basi, mbakishie sigareti, mwambie bana, hiyo iliyobaki nusu malizia. Au mpe kijiti kimoja, mwanangu malizia kijiti. Wengine tutasikia sema, mtoto wangu niombee dua bwana, niombee dua babako, huu mtihani huu. Kumbe wajua mtihani, muombe Allah akusaidie. Ndugu zangu, nisingependa kuchukua sana muda. Hadithi yetu ya leo au darsa yetu ya leo, anwani yake inasema aadkhulul janna, je, nitaingia peponi? Na hii imetokana na hadithi ya Abu Abdillah Jabir ibn Abdillah al-Ansari. Ametusimulia ya kuwa mtu mmoja aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam suali lifuatalo. Katika hadithi zote mtu huyo jina lake hakuwekwa wazi. Katika maeneo mengine wameeleza mtu yule alikuwa sahabi anaitwa Nu'man ibn Qawqal al-Khuzai. Alimwambia, ya Rasulullah, araaita idha sallaitu as-salawati al-maktubat, waonaje nikiamua kusali sala za faradhi tu, wasumtu Ramadhana, na nikafunga Ramadhan, wa ahlaltu alhalala, kisha nikahalalisha halali zote, bimaana kisha kwa malaika anawaambia nina watu wangu wameacha dunia yote wamekutana kwa ajili ya kusikiliza maneno yangu. Ya Rab, tunakuomba tusitoke katika msikiti huu isipokuwa kila mmoja wetu umempatia zawadi hizi nne. Allahumma kama jama'tana fi hadha almasjid almubarak اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اهدنا واهد بنا، اهد شبابنا واهد أولادنا واهد بناتنا واهد إخواننا واهد أخواتنا واهد آباءنا واهد أمهاتنا واهدنا جميعا يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم باعد بيننا وبين إبليس كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضانا، اللهم وعاف مبتلانا، اللهم وارحم موتانا، اللهم من كان منا مريضا في هذا المسجد اشفه شفاء من عندك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أقض لنا حاجاتنا، يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد.